Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady mrembo kutoka Bondeni kwa Madiba.
South Africa. Kwa baba yetu Madiba.
Kwa Madiba. Unaona sasa Zari bwana ameweza tu kuposti picha yake safi kama ambavyo anaonekana mrembo kweli kweli.
Okay.
Sijui ni editing sijui, ila ni mrembo.
Unaona kaupaja kako nje pale kamoto.
Kametoka damu.
Ah, ise anawatega watu jamani.
Acha.
Mdada wa moto bana ise anashtua watu. Watu wakimwona hivyo wanatamani, anasema da.
Hivi kwa nini Mwafrika ni Mwafrika yeyote wa kiume rijali akiona tu kapaja kama mwanamke anachanganyikiwa kabisa?
Ya kabisa. Lazima unatamani. Unajua sometimes wanasema kwamba hivi wanaume wanatamani vitu vile vya ndani. Sasa ukishakiona unavutiwa na kile kitu. Ni tofauti, unajua mtu anayekaa amevaa babi vipensi au anajiachia anavaa tu nguo za ndani afu anatembea, huwezi kuwa unavutiwa naye.
Kweli?
Lakini mtu ambaye anacheki kidogo, yani ukaona tu hata kama ni swali imechanika ya mwanamke ukaona tu kipaja, sasa cheki mdada anapaja mzuri. Unatamani uone je huko akisogeza hadi kule mbali.
Ah, kumbe akikuwa tu anatembea kama alivyo hivi.
Wow, unaona huyu ni mwehu huyu. Watu hawezi kutamani, lakini akionyesha tu pati kidogo ya mwili wake ndio unavutiwa zaidi kuliko mtu aliyejiachia kabisa. Unaona huyu bangi huyu. Unaona kwa Zari hivyo ni kuwatega.
Kwa hizo ni tekniki ambazo nawapa wadada.
Ya, mtu msijiachie kabisa, kama vile uko beach unaogelea, kidogo tu mtege kidogo. Semani kama vile umejisahau hivi, hapo unasema sicheki, unatamani uangalie pote. Lakini ukishajiachia tena unasema yuko ovyo.
Huyu bangi huyu.
Zinamsumbua bangi, utoto au
Sasa Zari baada bwana ya akaja hapa akaandika kwamba who is waiting for the holidays to kick off. Simple to like that.
Okay.
Kwamba who is waiting for the holidays to kick off. Unaona sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba like yesterday. Kwa kwamba after seeing this magical beauty then definitely I can't wait. You are so beautiful mama ni. Unaona hizo ni sifa keda wa keda ambazo anazidi kumtupia. Kuna ubingia saa kwamba da shemeji yetu jamani, shemeji yetu jamani, wanaosema umezeeka wao waliozaliwa jana mbona ni zaidi ya vibibi, na kupenda bure.
Shemeji yetu.
Anasema kwamba shemeji yetu, wao wanaosema umezeeka wao waliozaliwa jana mbona ni vibibi,
Shemeji yake wanaonekana wamezeeka kweli wenyewe kwa wakati wewe una miaka 40. Alafu wale ambao wanakutukana kwamba umezeeka juzi jana wanaonekana wamezeeka, umri umeenda.
waliozaliwa wao jana mbona wao wamezeeka?
Wakina nani sasa huyo?
Kwa maana yake huyu anamaanisha kwamba mtoto mchanga aliyezaliwa jana amezeeka.
Madada bana, anaambia wale mabinti wa juzi kati,
Si ndio huyu hapa kwamba wao waliozaliwa jana mbona ni zaidi ya vibibi?
watoto wachanga sasa au
Sasa waliozaliwa jana sisi tunatafsiri kutoka lakini hapa kiukweli huyu anamaanisha wale vibinti ambao wanajiona wao
anamaanisha wale mabinti ambao wako moto, alafu wanakuwa wanampondea shemeji yake sasa, kwa sababu sisi hatujui, amesema tu anamuita shemeji.
Lakini hata si shemeji yetu.
Huenda ni mdogo wake na Diamond. Mimi naweza nikamuita hata shangazi au mimi au nikamuita ni kulingana tu yani mimi nitakavyojisikia kwamba huyu mimi nimuiteje.
Zari Zari. Kwa sababu wewe una undugu na Diamond.
Ya, sina ndugu na Diamond, naweza kumuita, ya, naweza kumuita dada.
Una undugu na Zari.
Diamond akawa shemeji yangu, akawa ananipa pesa. Dadangu Zari the Boss bana. Kweli sema ya. Ya. Kwani nini? Kwa hiyo hapa yeye huenda ni mdogo wake na Romy Jons au
Kwa hiyo mwanangu wewe unakataa kwamba Zari sio shemeji yako.
mimi shemeji yangu Tanasha. Tanasha. Zari dadangu. Yani mtakavyoamua tu yani wewe Hamisa ni binamu.
Leo utakavyoamua.
Yani nitakavyoamua tu.
Na upangiwi na mtu.
Na sipangiwi na mtu.
Na ukisema ufuti.
Wema Sepetu ni rafiki yangu. Kwa hiyo utakavyoamua tu. Zari the Boss dadangu. Maisha yanaendelea, lakini hapo shemeji yake na Zari amesema kwamba wanaokuita wewe ni mzee wako wapi wakati umewazidi wenyewe ndio wanaonekana vibibi.
Ndio inaonekana vibibi. Sasa huyu hapa akaja akamwambia kwamba wabongo wengi wako na roho za wivu na Mama T, ndio maana wanasema hivyo. Sasa hao wanaosema hivyo nenda kawafunue, they look like kwamba they look terrible alike. Kama sio wivu ni nini? Wampe haki yake na wakubaliane na huo muonekano wa Mama T. She is so beautiful. Period.
Ah. Kwamba ni mrembo wa muda.
Sasa kwamba yani mpaka solar system imetii. Jamani. So, mzunguko, si solar system ile mfumo wa mzunguko wa jua.
Mfumo wa jua. Yale sayari zote zile mpaka nyota zimenyoka. Kwa dhati jamani, timu zao unajikuta.
Kwamba yani mpaka solar system
Yani ile ule mpangilio wa sayari umenyoka.
umenyoka.
Da jamani.
Umeingia sasa kwamba roho mbaya na wivu wanatamani wawe kama yeye, wanaona hawawezi, kuliko wamsifie wanaamua kumuita bibi. Achana nao.
Wacha wapite kushoto. Mrembo mzuri. Watu wanafurahia. Hatari sana.
Ila mwanangu, kusema kweli, vipi ndo mke wako angekuwa anasifiwa hivi? Wewe ungekuwa unajisikiaje?
Unajisikia raha sana.
Burudani.
Lakini pia kuna watu ambao wanapondea mle wamo lakini hawana nguvu sana.
Wanaosifia ni wengi.
Ya wanaosifia. Na ukiona mke wako anasifiwa sana, ujue tena huwezi kukaa na furaha. Watu wanaomtaka pia ni wengi hivyo hivyo. Kwa ukiona mke wako anasifiwa sana, mdada mzuri sana yule. Wewe ni waje mzuri sana. Kwa maana yake pia wanaomtaka, mimi lazima nitaweka pesa yoyote kule mwanamke lazima nimchukue. Ni wengi pia. Kwa hiyo unakuwa moyo wako sawa na mwanamke mzuri, lakini da sina furaha kwa sababu muda wote naweza kupitiwa na wenye pesa zaidi yangu. Wafanya biashara. Unajua wafanya biashara wanajifanyaga wana hela.
Kuna wengine anauza magari, wengine wako kwenye madini.
Wafanya biashara. Usema nikuagizie gari gani nikuletee? Mimi nakuagizia moja kwa moja.
Sasa mpaka ukapiga show zenyewe za laki mbili mbili.
Hadi unampondea Diamond au naye?
Yani mimi nasema wao mastaa wengine, si wengi ni wanamuziki.
Msanii. Okay. Okay.
Sasa wewe mbona wangu nataka kunigombanisha na watu?
Diamond atakupiga. Of course, yani kwa maana unakuwa na mke wako afu kazi yako labda ni ile ya ndogo ndogo ya kupata buku mbili, buku ngapi kwa siku 5,000. Leo mke wangu biashara imeenda. Pata kafedha ka 7,000 bana. Alafu yeye yule ambaye anayemtongoza 7,000 sio hela. Yaani 7,000 ni asalio ya kuunga wakati mmoja papa anaunga 7,000 afu ni ya faida. Au anamtumia mke wako laki, unga salio hiyo.
Hapo ndo nachanganyikiwa kwamba hii niifanye hela ya mboga.
Tayari unachanganyikiwa sasa. Au niweke salio kama hivyo niambia. Nilikuwa nataka nikaemee na kutumia la kuemea milioni 6 inaingia pale. Kwa nini asikuache? Hatari sana, utafute pesa tuweze tukaacha na wake zetu bana.
Acha kabisa. Tafuta pesa upunguze kujielezea.
Kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba wanateseka miaka 20 ila hawaingii hapo, na utamu wake Mondi anamuelewa sana. Kwa sasa kwamba yani waite majina yote watalala tu na maisha ndo yataendelea. Kwa sasa kwamba anachompendea huwa hana muda na comment za kijinga.
Za watu.
Zari hana muda na comment.
Hao ndo mtu pekee ambao anafuatilia comment za kijinga zote. Yaani hadi hapo hivi aliyemsifia akashaonwa na akasema safi sana.
Kashaona.
Hao ndo napenda hivyo wanaonisifia.
Labda hata kwenye DM yake imeshasoma.
Au asharushiwa na chochote.
Unajua kama una hela,
Yeah.
pita tu kwa Zari kila siku unamsifia.
Yeah, unasifia.
Utashangaa tu DM yako imeingia vocha.
Mwanamke mzuri huyu, mwanamke yuko hivi na hivi, mwanamke. Kwa maana yake yani ukimsifia hata kwa mwezi mzima anakuona. Jitahidi tu ufanye, tunawapa mbinu za kupata kuwa karibu na Zari.
Mbinu za kupata hela chap chap.
Kuwa karibu na mrembo wetu.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.